Benki ya Kiislamu na Mr. Khalfan Abdallah.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo bado tunaieleza riba ni nini, na katika maelezo yaliyotangulia tulieleza riba ni zawadi, ni ziada ambayo haina mbadala, ziyadatun bidun iwadha, na ziada hiyo inaweza ikajitokeza katika kukopeshana au kuuziana au mkopeshwaji kutoa zawadi katika kile kipindi alichokopeshwa na kadhalika. Leo ningependa kukumbusha tu baadhi ya aya chache sana ambazo zinatueleza juu ya ubaya wa jambo hili na hadithi chache ambazo zinaeleza na kukemea juu ya jambo hili. Aya ambayo inakemea jambo hili katika Surat al-Baqara aya 278 mpaka 279, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 278 anawalingania waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi ambao mlioamini mcheni Allah na wacheni riba zilizobakia ikiwa nyinyi ni waumini. Kisha aya inaendelea, iwapo hamtofanya hivyo basi jueni ya kwamba mmetangaza vita baina yenu na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah, hili ni kemeo kali sana kupatwa kutokea katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu anayejihusisha na riba, kutoa au kutoza wengine riba, amejiingiza katika vita baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Anasema Sheikh Barwani, hiyo ziada, yani hiyo ziada mnayoichukua inahesabika kuwa ni dhulma, ni kumdhulumu mtu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hizi amesema msidhulumu wala msidhulumiwe. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ndefu kidogo, Mtume sallallahu amesema ijtanibu as-sab'atu al-mu'biqat, ijtanibu sab'atu al-mu'biqat, jiwekeni mbali mno, jiwekeni mbali na mambo saba yenye kuangamiza. Qalu ya Rasul Allah wama hunna, wakasema masahaba, ni yapi hayo mambo saba? Mtume sallallahu alayhi wasallam akayataja moja baada ya jingine, akasema shirku billah, wasihru, yani kumshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo ya uchawi, wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqi, kumuua mtu pasina haki, yani kumuua mtu, kuiua nafsi ambayo Mungu kakataza isipokuwa tu iwapo ni kwa haki, wa aklu riba, na kula au kuchuma chumo la riba, wa aklu mala alyatim, na kula mali za mayatima, na kukimbia vitani, na kumzushia mwanamke mu'min tuhuma ya uzinifu. Kwa katika hadithi hii Mtume sallam anabainisha wazi ya kwamba katika mambo yenye kuangamiza, na huenda usiangamie leo na pengine si kesho, kwa kuwa Mwenyezi Mungu sabir, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu lazima itatimia. Maneno haya Mtume sallam lazima yatatimia. Ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba anayejihusisha na riba ametangaza vita, kwa hivyo vita hivyo hutoviweza. Na wale ambao, na maneno ya Mtume sallam yanaonyesha kwamba ni jambo lenye kuangamiza, yani mwishowe ni kuangamia tu, hakutokuwa na falaha na kufaulu iwapo mtu anajihusisha na jambo kama hilo. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema arriba 70 huban aisaruha an yankiha arrajulu ummuhu. Mtume sallallahu anasema riba ina makundi 70 ya uovu. Riba imekusanya makundi 70 ya uovu, na jepesi katika maovu hayo ni mtu kulala na mama yake, yani mtu kumwingilia mama yake mzazi, uovu ambao hakuna mwenye akili timamu anaweza kuutazamia. Huo ndio jambo, ndio uovu dogo kwa mtu ambaye anajihusisha na swala la riba. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, amemlaani Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenye kupokea riba, mwenye kuitoa riba, mwenye kuandika mikataba ya riba na mwenye kushuhudia watu wakikopeshana au wakifanya miamala ya riba. Hawa wote Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani. Kwa ndugu yangu katika iman, hili ni jambo baya na ni ovu sana ambayo yatakiwa Muislamu ajiweke mbali nalo ili kuepuka asiingie katika vita baina yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile asiingie katika wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani. Kuna watu wanaojaribu kuwababaisha wengine na kuambia ya kwamba riba ni sawa na faida. La hasha, haiwezekani katu, haiwezekani, na si hivyo, si hivyo abadan. Riba kama tulivyoieleza ni ziada inayoweza kutokana katika mkopo. Umemkopesha mtu ukataka ziada, au mtu kakukopesha wewe ukampa ziada, hilo ni tatizo la riba linajitokeza hapo. Lakini faida inatokana na mtu ima kuuza kitu. Umenunua simu kwa shilingi 30,000, ukaongeza 5,000 yako hapo ukafanya 35,000, ukakiuza kitu ambacho kimekugharimu 30,000 kwa 35,000. Ile tano ni ziada, lakini hii ziada si riba, hii ni faida inatokana na kuuza kitu. Au ikawa mtu umekodisha kitu, umenunua baskeli, umenunua pikipiki, watu wanakuja kuiazima na kukodisha, na ikawa unawatoza kwa kuitumia ile pikipiki, hiyo vile vile ni faida. Faida inaweza kutokana vile vile katika biashara ya mashirikiano. Tunashirikiana kufanya biashara. Biashara inapopata faida tunagawana ile faida, na inapopata hasara tunagawana hasara. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelikataa hilo dai la wenye kudai ya kwamba innamal bai'u mithlu riba, kwamba biashara ni sawa na riba. Mwenyezi Mungu amekataa, akasema wazi ya kwamba ameharamisha riba na ameruhusu biashara. Wa ahalla Allahu al-bay' wa harrama ar-riba, kwa kuwa ni vitu viwili tofauti kabisa. Ndugu mtazamaji, tutakomea hapa, tutasimama hapa, na insha Allahu Taala tutajibu maswali machache ambayo watu hupenda kujiuliza kuhusiana na swala hili la riba katika kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.